Zile kelele wafungwa wa kivita walizisikia na kuamua kumsaidia kwa kutoa kifusi kilichoziba njia na kumtoa handakini na kumfanya Charlie Pilz ajue sasa mlango wa kuingilia ulikuwa wapi, na walinzi wote wa Nazi wakafahamu hilo. Bila Charlie Pilz ingewachukua muda walinzi wa Nazi kubaini mlango wa kuingia handakini. Sasa muda wa kuhesabiwa ukaanza ili kujua ni wangapi wametoroka, na kugundulika wafungwa wa kivita 76 hawapo kambini. Hiyo idadi ilimchanganya mkuu wa kambi, maana ni wengi waliotoroka. Atamwambia nini Adolf amwelewe? Na wakati huo vita ndiyo imepamba moto, taifa la Marekani limeshaingia miguu yote kupambana na Adolf. Tayari kulikuwa kumesha kucha, na Adolf alipigiwa simu kuelezwa kilichotokea kambini na kuagiza msako mkali uendeshwe kuhakikisha hakuna atakayetoka mipakani, na taarifa zote zikasambazwa mipakani, stesheni, vituo vya mabasi hasa yanayovuka mipaka na bandarini kuwa kila msafiri akaguliwe ili kuwabaini watorokaji wasikimbie nchini Poland. Ilibidi Meja Jenerali Hans von Graevenitz, ambaye alikuwa ndiye kiongozi wa makambi yote ya wafungwa wa kivita yanayoendeshwa na Ujerumani, kwenda kambini Stalag Luft 3 kujionea utorokaji ulivyofanyika na kusimamia zoezi la utafutwaji wa hao waliotoroka. Meja Jenerali kufika akakuta kuna tayari mkuu wa kambi na timu yake wameshajipanga kwa zoezi la msako mkali, na wanajeshi wengine walitolewa kwenye vita wasaidie kuwatafuta hao watorokaji, na walianza msako wakitokea mipakani kuja huku kambini. Msako huu ulipangwa kuwabananisha watorokaji katikati, maana hao wanajeshi wanaotoka kambini wenyewe wanaelekea mipakani na kwenye vituo vya usafiri, yaani ilitakiwa asitoke mtu. Pia mkuu wa makambi yote ya wafungwa wa kivita alibeba ujumbe wa Adolf kwa ajili ya wanajeshi watakaohusika na utafutwaji wa watorokaji kuwa wanatakiwa hai ili waje kuuliwa kwa pamoja, na iwe fundisho kwa wafungwa wengine wa kivita watakaojaribu kutoroka. Msako ukaanza kwa magari, piki piki, farasi na mbwa kuwatafuta hao wanaomjaribu Adolf. Huu msako unatajwa kuwa ni msako wa kihistoria. Unatajwa kama msako mkubwa sana kwa karne ya 20. Kulimwagwa wanajeshi wa kutosha, na Adolf aliamua kuweka rehani vita kwa kuongeza nguvu ya utafutwaji wa hao wafungwa wa kivita. Msako umeanza. Tathmini nayo ya kujua operesheni nzima ya utorokaji ilikuwaje ilifanyika, ili kama Wajerumani waliohusika au kuleta uzembe basi washughulikiwe ipasavyo. Na mwisho wa tathmini kukabainika operesheni ilivyotendeka na kiasi gani cha vitu vilitumika kufanikisha utorokaji huo. Ilibainika mbao 4,000 za vitanda zilizopotea kwa kutumika kutengeneza mahandaki yao, vitanda vya kubebana mara mbili, double bunk beds 90 havipo, ina maana vilivunjwa kutengenezea mahandaki. Mashuka 635 hayapo, makava ya vitanda 192 hayapo, makava ya mito 161 hayapo, meza 62 hazipo, viti 34 havipo. Na si hivyo tu, mabenchi 76 hayapo, mito miembamba mirefu 1212 haipo, visu 1219 havipo, vijiko 478 havipo, nyuma 582 hazipo, taa za chemli 69 hazipo, nyaya za urefu wa mita 300 hazipo, mataulo 3424 hayapo, mablanketi 1700 hayapo, kamba za mita 180 hazipo, madumu ya maji 246 hayapo, machepe 30 hayapo, makopo ya maziwa 1400 hayapo, na kebo moja ya umeme haipo. Hivyo vitu vyote vimetumika kusaidia utorokaji wa wafungwa wa kivita 76, na Meja Jenerali Hans von Graevenitz Hakuelewa uzembe wa kiasi gani ulifanyika mpaka vitu vyote hivyo vinapotea kwenda kutumika na kusibainike mapema. Ni lazima kuna Wajerumani wamesaidia kwa namna moja au nyingine, kwa kutambua ama kutotambua, wanasaidia utorokaji. Zoezi la kutambua walinzi wa Nazi waliohusika likaanza na kubainika walinzi kadhaa ambao walilahaiwa na vitu vidogo kama sigara na chocolate, pamoja na wafanyakazi wote wa kambini hapo ambao sio wanajeshi. Kwa nini hawakutoa taarifa pale kebo ya umeme ilipopotea, ingawa wafanyakazi wa kambini hawakuhusika kabisa na utorokaji, ila uzembe wao wa kutotoa taarifa kuwa kebo ya umeme imeibiwa au kupotea kambini? Taarifa hizi alifikishiwa Adolf, ambaye alikuwa amechanganyikiwa na vita kuu ya pili ya dunia, na kuamuru wote wauawe, na mara moja wakauawa kwa kupigwa risasi wote. Hakuna cha kujitetea, haukuwepo zamu siku kebo inapotea. Huku nyuma kwa wale waliotoroka wote 76, safari ilianza kutafuta uhuru wao, na kama ilivyopangwa mwanzoni, wasitembee kwa makundi makubwa sababu watahatarisha kujulikana. Na ilifanyika hivyo kwa wenyewe kujigawa kwa kuangalia nani na nani wanaendana kwa kuweza kutembea pamoja kutafuta uhuru wao. Safari ya kwenda kutafuta uhuru ilikuwa ngumu, tofauti na walivyokuwa wakifikiria, na changamoto kubwa ilikuwa ni hali ya hewa, kwani barafu ilikuwa ikianguka vya kutosha yenye urefu wa futi 5. Ina maana huwezi kutembea haraka haraka sababu mguu unazama vilivyo. Kwa usiku ule inabidi wafike sehemu wawashe moto kupooza baridi. Karibuni kila kikundi cha watu walioambatana walifanya hivyo na kuacha alama za kuni zilizochomwa moto ambazo ziliwachoresha sana kwa wanajeshi wa Nazi waliokuwa wakiwatafuta kwa nyuma. Pia nyayo zilikuwa zikibakia njiani sababu ya barafu, na safari ilikuwa ndefu sana kuliko walivyotegemea, na usafiri wao ulikuwa ni miguu, na malengo yao kufika kwenye vituo vya usafiri au mipakani ili waweze kuwakimbia walinzi wa Nazi. Mfano, Bushell alifika mpaka stesheni na mwenzie, ila alikuwa ameshachelewa, treni imeshaondoka na kubidi kuanza kutafuta njia nyingine ya kutoroka nchini Poland, ukanda unaomilikiwa na Nazi. Ikumbukwe Poland iligawanywa katikati, kwa upande mmoja kuwa chini ya Wasovieti na upande mwingine kuwa chini ya Nazi. Sasa hapo ni kukimbilia upande ulio chini ya Wasovieti. Huku nyuma wanajeshi wa Nazi walianza kuwakamata mmoja mmoja, sababu taarifa za utorokaji zilisambaa maeneo yote yanayozunguka Poland, ambako huko chini ya utawala wa Nazi, na ilikuwa ukikamatwa unatiwa kwenye karandinga, safari inaendelea kukamata na wenzao. Wafungwa wa kivita wengi walikutwa njiani na maporini wamejificha au kupumzika sababu ya kutembea kwa miguu kwa muda mrefu na kuchelewa usafiri wao waliopanga kuuwahi usiku ule wa utorokaji. Na mbwa walisaidia sana kuwanusa huko maporini walikokuwa wamejificha. Kwa wale waliofanikiwa kufika mjini au vijijini, labda kwa kupata Wasamaria wema ambao wanachukizwa na utawala wa Nazi na kufichwa majumbani mwao, bado haikusaidia, kwani kila nyumba ilikuwa ikipekuliwa vilivyo, na akipatikana mfungwa wa kivita anachukuliwa na aliyemficha anauawa hapo hapo. Karibu Poland yote ya upande wa utawala wa Nazi ilikuwa imezungukwa na wanajeshi wa Nazi kwa kuwaweka wafungwa wa kivita kati. Ndiyo maana walikuwa wakiwachomoa kokote walikokuwa wamejificha na kuwatia kwenye karandinga la kijeshi. Ulikuwa msako mkali ambao ni ngumu kutoboa kwa namna yoyote. Hata kama ukijiongelesha Kijerumani ili kuwapoteza maboya, bado mwisho wa siku utabainika. Ingawa kuna watu wengine walichukuliwa ambao walifananishwa na watorokaji na baadaye kuja kuachiwa. Ukihisiwa tu unapandishwa kwenye karandinga na unakutana na wataalamu wa kuhoji wanaoweza kukubaini wewe ni nani. Kama utakuwa mbishi kuwa wewe sio mtorokaji, ni wamekufananisha. Upande wa Roger Bushell ambaye aliambatana na Bernard Scheider, ilibakia kidogo watoboe wenyewe. Baada ya kukosa treni ya usiku, wakajichanganya kwenye kundi la watu wasio na makazi waliokuwa wanalala pale stesheni walipochelewa treni, huku wakisikilizia treni ya mizigo wazamie kuondoka jijini Sagan, ambako ndio kulitapakaa zaidi wanajeshi wa Nazi. Kuelekea alfajiri, treni ya mizigo ikapita hapo na wakaenda kujitwisha mizigo kama makuli kwa kuingia nayo kinyemela, na safari ikaanza kuelekea jijini Saarbrücken nchini Ujerumani, huku wakiwa na nia ya kutokea hapo jijini kuelekea Ufaransa jijini Alsace. Walifika salama nchini Ujerumani asubuhi yake na kuanza maandalizi ya kukata tiketi kwa ajili ya treni kuelekea Ufaransa. Na wakati wanasubiria treni huku wakiona uhuru wao huo hapo, wakashtuka wamezungukwa na kikosi cha siri cha polisi wa Ujerumani. Ilionekana kuna raia hapo stesheni waliwastua polisi kuwa kuna watu wana mashaka nao, maana msako mkali wa kuwatafuta watorokaji uliegemea sana nchini Poland ili asitoke mtu mpakani na kuja kuwasumbua, na ni ngumu sana mtorokaji atafute uhuru wake kwa kutorokea nchini Ujerumani. Unakuwa kama umemfuata Adolf. Ila Bushell na mwenzie walifanya hivyo wakijua kabisa kutakuwa na nguvu ndogo ya utafutaji wao nchini humo, tofauti na kutafuta njia ya kukimbilia Poland iliyoko chini ya Wasovieti. Basi wakatiwa nguvuni na ukawa mwisho wao wa utorokaji, na wenzao wengi nao walikamatwa mpaka kufikia idadi ya 73 na kubaki watatu tu ambao walikuwa bado hawajakamatwa. Per Bergsland, raia wa Norway; Jens Muller, raia wa Norway; Bram van der Stok, raia wa Uholanzi. Bergsland na Muller walitoroka pamoja kwa kutokimbia kama wenzao, bali walibaki hapo hapo jijini Sagan kwenye kijiji kimojawapo karibu na kambi ya Stalag Luft 3 na kusikilizia msako utakavyoanza, na walilala hapo kijijini. Kijijini hapo kulikuwa kumepita reli na kusubiria treni mida ya mchana, na waliona wanajeshi wa Nazi wakipita kijijini hapo na kutulia tu bila kujitingisha. Na treni ilivyokuja, safari ikaanza kuelekea mji mwingine wa Stettin nchini Poland. Stettin kuna bandari ambako kulikuwa na meli ya Sweden, na mmoja wa wafanyakazi katika meli hiyo alikuwa ni rafiki yao na ndiye aliyewasaidia kuwaingiza kwenye meli kinyemela kwa kuwajumuisha kama mizigo ili walinzi wa Nazi wasiwaone. Hapo ni ikawa pona pona yao kwa kuvuka mipaka ya Poland na kupata uhuru wao tena. Upande wa Bram van der Stok, yeye baada ya kutoroka alitembea kutafuta uhuru wake peke yake bila kuambatana na mwenzake yoyote. Na alivyofika stesheni Breslau, alikamatwa na wanajeshi wa Nazi ambao walimuhisi ni mmoja wa watorokaji. Bram van der Stok alitumia ushawishi mkubwa kuwashawishi wanajeshi wa Nazi kuwa yeye siyo mtorokaji na hajui lolote kuhusu utorokaji, na kuachiliwa kupanda treni kuelekea Dresden nchini Ujerumani. Jijini Dresden napo alikamatwa na kuendelea kukataa, na maswali waliokuwa wakimuuliza alikuwa akiyajibu ipasavyo na kumwachilia kwa kuanza safari ya kuelekea jijini Utrecht nchini Uholanzi, na uhuru wake ukaanzia hapo, na hakuishi nyumbani kwao. Aliendelea na safari kwa kupita nchini Ubelgiji, Uhispania mpaka kufika Uingereza. Uingereza ndo ilikuwa sehemu salama kujihakikishia uhuru wake, na ndiko kitovu chake cha kazi yake kilipo, maana nchi za Ulaya alizopita kwa wakati huo zilikuwa ziko chini ya utawala wa Nazi. Kwa hiyo huwezi kujihakikishia uhuru wakati bado mtawala hapo ni Nazi. Hawa wafungwa watatu wa kivita ndio wakaweka historia ya kuwa wafungwa waliofanikiwa kutoroka kati ya 76 waliojaribu kutoroka na wale 73 waliokamatwa. Adolf akaamuru wauawe wote ili wawe mfano kwa wengine. Hermann Göring, mmoja wa viongozi wakubwa na wenye ushawishi mkubwa katika utawala wa Nazi, alimshauri Adolf asiwaue hao wafungwa wa kivita kwa sababu maadui zao ambao ni Allied Power na wao wamewashikilia wanajeshi wao huko kwao, watalipiza kisasi kuwaua. Adolf akaelewa, ila bado moyo wake ukawa mzito. Ikabidi apunguze idadi ya watakaowaua kwa kutaka angalau nusu yao wauawe, na ikabidi wachambuliwe wafungwa wa kivita na kupatikana 50 wa kuuawa kama mfano, na 23 wakapelekwa kwenye makambi mengine ya wafungwa wa kivita. Hao 50 walipigwa risasi na kufa wote, na njia iliyotumika kuwachambua ni kuangalia majina yao. Kama jina lako au unajulikana una undugu na viongozi wakubwa nchini mwako, basi unapona, kwa kuamini wakimuua ndugu wa kiongozi mkubwa, basi ndiyo italeta shida zaidi kwa wanajeshi wao na wao kuuawa huko walikokamatwa na maadui zao. Mkuu wa kambi ya Stalag Luft 3 von Lindenau Wildau alitolewa kambini hapo na kufunguliwa mashtaka ya uzembe wa utorokaji uliotokea. Na wakati kesi yake inasikilizwa, kamanda huyu alijifanya mgonjwa wa akili na kukwepa kifungo kwa kuachiliwa huru. Yote haya yanaendelea. Vita kuu ya pili ya dunia nayo inachachamaa, huku Nazi upepo ukiwa umeshageuka kwa kuanza kurudishwa nyuma na Wasovieti walikuwa wakiwarudisha nyuma kwa kutokea upande wa Poland na kufika hadi kwenye kambi ya Stalag Luft 3 na kuwakomboa wafungwa wa kivita waliobakia kambini humo, na ndio ukawa mwisho wa kambi hiyo ya wafungwa wa kivita. Baada ya kuanguka kwa utawala wa Nazi, taifa la Uingereza na washirika wake wakawafungulia kesi na kuwakamata wote waliohusika na mauaji ya wafungwa wa kivita 50, kuanzia wanajeshi wa kawaida mpaka viongozi wao wote ambao walikuwa hai. Maana wengi walikimbia nchi, wengine waliuawa vitani na wengine kujiua kama Adolf Hitler. Katika wale 76 waliotoroka, mfungwa wa kivita Dick Churchill ndio wa mwisho kuaga dunia majuzi tarehe 15 Februari 2019 akiwa na umri wa miaka 99. Na huu ndio mwisho wa makala hii ya utorokaji mkubwa wa akili nyingi kipindi cha utawala wa Adolf. Imeandaliwa na Comrade Sabur. Anapatikana Instagram katika ukurasa wa Ijue Historia. Endelea kufuatilia Davistar Mata Media, Instagram @DavistaMata na YouTube Davistar Mata Media. Mimi ni msimulizi wako Rashid Malekela, Mfekenyuzi.